Bana, huyu ni Godfrey Mlanjize, mmoja kati ya wachambuzi hodari ambao wanapatikana hapa Dodoma. Tunaenda kuangalia mchezo kati ya Al Hilal Omdurman dhidi ya Young Africa. Nini ambacho tunakitarajia kama Watanzania kwenye mchezo wa kesho hapo Mauritania?
Yeah, Young Africans mchezo wa kesho ni mchezo wa maamuzi. Maana yake ni kwamba ni either Young Africans ashinde ili aendelee kuwa hai kwenye kinyang'anyiro cha kufuzu robo fainali. Manake bado yeye ana michezo miwili mkononi ambao ni wa kesho dhidi ya Al Hilal Omdurman, lakini na mchezo wa mwisho ambao atacheza dhidi ya MC Alger hapa nyumbani. Kwa hiyo ili aendelee kubakia kwenye uhai wa kuendelea kufuzu hatua ya robo fainali, manake anapaswa kushinda mchezo wa kesho Young Africans. Kwa hiyo hicho ndo kitu pekee ambacho kitaendelea kuwaweka kwenye mstari ambao wao wanaamini bado wana ndoto Young Africans ya kufika robo fainali, lakini pia pengine kufika hatua ya juu zaidi tofauti na hatua ambazo wamepita kwenye miaka miwili nyuma.
Kwa namna ambavyo umeiona Young Africa ikicheza kwenye hii michezo minne, unaiona nafasi ya Young Africa kuibuka na ushindi siku ya kesho?
Young Africans kwenye mashindano haya amecheza michezo mitatu of course. Amecheza dhidi ya Al Hilal Omdurman hapa akapoteza. Amecheza dhidi ya TP Mazembe aka sare. Amecheza dhidi ya Al Ahly amini MC Alger ugenini akapoteza, na mchezo wa mwisho pia akacheza dhidi ya TP Mazembe.
Ambao ni minne sasa.
Maanake ni michezo minne ya michezo minne ambayo amecheza. Basically michezo miwili ya mwanzoni unaona kutokana na ugeni wa kocha na namna ambavyo kikosi cha Young Africans kilikuwa kimeparaganyika baada ya kuvunjwa kwa benchi la ufundi ambalo lilikuwa naongozwa na Miguel Gamondi. Kocha alivyoingia Sead Ramovic, manake kukichukua kikosi kuanza kukitengeneza, lakini bahati mbaya zaidi amekichukua kikosi anakitengeneza wakati timu ipo mashindanoni. Kwa hiyo ilihitaji muda mchache, lakini ilihitaji wachezaji kukliki kwenye mfumo wake, ilihitaji wachezaji kukopu na falsafa ambayo anatumia anapenda kuapply uwanjani ili Young Africans iweze kupata matokeo. Good enough, unaona kwenye michezo miwili ya mwisho walau Young Africans wameonyesha ile picha sasa katika mazingira ambayo yanaweza yakawapa uahueni, pengine tunaweza tukashuhudia Young Africans wakafanya jambo kwenye mchezo wa kesho. Mchezo dhidi ya TP Mazembe wa Lubumbashi, kutoa sare ugenini ni mchezo ambao ulirudisha pia na ulirudisha morali ya wachezaji, ukarudisha morali ya benchi la ufundi, viongozi kwamba pengine wana kila sababu ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali katika mashindano. Lakini mchezo wa mwisho huu ambao wamecheza dhidi ya TP Mazembe na kuibuka na ushindi wa magoli 3 ndio ambao pia uliwafanya wawe na confidence zaidi, though bado kwenye kundi lao nafasi inakuwa ni ngumu. Kitu ambacho wao wanapaswa kukifanya ni kushinda mechi za kwao bila kuangalia mpinzani amevuna nini kwenye mechi zao.
Al Hilal Omdurman mchezo wa mwisho dhidi ya MC Alger walipata sare ya goli 1-1, kitu ambacho pengine kinaweza kawa kinaleta uhatari ama ugumu wa mchezo wa kesho wa Yanga akiwa ugenini kwa Al Hilal Omdurman. Tutarajie Sead Ramovic kuja na mpango gani ambao huenda ukawa outshine Al Hilal Omdurman siku ya kesho?
Yeah, kwa Sead Ramovic na aina ya mchezo wake ambao anapenda wachezaji wacheze, tumeshaushuhudia katika mechi kadhaa za ligi kuu na mechi ambazo wamecheza za klabu bingwa, si ndio? Gusa achia twende kwao, na ni moja ya falsafa na aina ya uchezaji ambao sasa hivi imeshawakaa Young Africans, lakini wanakutana na timu ya Al Hilal Omdurman chini ya kocha Florent Ibenge. Ni kocha ambaye yeye huwa anaamini katika falsafa mbili. Kwanza, aina ya ufundishaji wake ni direct football, lakini pia anapenda sana objective football. Manake anaweza akakuachia wewe ucheze hata kwa asilimia 80, lakini yeye anachohitaji ni mwisho wa mechi yeye kuondoka na nini na matokeo. Unaona mechi ya mwisho ambayo wamecheza dhidi ya MC Alger. MC Alger ambao waliamini mpaka mchezo utakapoisha pengine Wangeondoka na pointi tatu muhimu, si ndio? Na walikuwa wamecontrol karibia kila maeneo, lakini mwisho wa siku wakaondoka na pointi moja. Ndio kitu ambacho Young Africans na kocha Saidi Ramovic anaweza akawa nacho kichwani mwake. Kocha ambaye anakutana naye ni kocha mkubwa, kocha ambaye ana uzoefu kwenye mpira wa Afrika, kocha ambaye amefundisha vilabu vikubwa Afrika, kocha ambaye ana makombe pia, ukiangalia kombe la shirikisho, lakini ameshafika hatua za juu kabisa kwenye haya mashindano. Kwa hiyo anakutana na kocha ambaye binafsi naamini kwa ile falsafa yake ambayo anafundisha Saidi Ramovic, aangalie pia kwanza kufunga duka lake ama kufunga kwenye nafasi zake za ulinzi. Manake Young Africans wanacheza vizuri pamoja na staili yao, lakini kwa timu ambazo ni nzuri ambazo zinakufanya wewe ucheze mpira zenyewe zinakaa nyuma, then zinatumia mipira either ya transition ama mipira ya tunasema counter pressing, ndio ndicho ambacho Florent Ibenge timu nyingi anazifunga, na ndipo ambapo huwa anapata matokeo kwa kiwango kikubwa katika mechi zake ambazo anacheza. Na Young Africans timu anazokutana nazo, angalia kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe. TP Mazembe walipata chance nyingi sana kwenye kipindi cha transition, lakini aina ya wachezaji wa TP Mazembe kuweza kuutilize zile nafasi ambazo walizipata na kubadilisha ubao wa matokeo ndicho ambacho kiliwafanya TP Mazembe kuondoka na matokeo yale ambayo wameondoka nayo, kufungwa magoli 3-1. Walikuwa na uwezo wa kuweza kuziutilize zile nafasi na kuweza kupata hata walau magoli mawili, kwa sababu kuna nafasi za wazi mbili ambazo walizikosa, lakini kuna nusu nafasi ambazo walizipata karibia tano. Manake kwa wachezaji ambao wako complete, unazungumzia kina Abdraman, si ndio? Yule mchezaji wa Al Hilal Omdurman akipata walau nusu nafasi, manake yeye anaamini kwamba timu yake kwanza, aina ya uchezaji wake, zile nafasi hawezi kukuacha. Kwa hiyo Saidi Ramovic ni kwamba anatakiwa kwanza aende na mpango kazi wa kujilinda, lakini pili aangalie namna ya kuweza kusecure kupata ushindi ugenini. Maana ni mechi ambayo anacheza ugenini, lakini mind you, timu ambayo anakutana nayo ndio timu ambayo inaongoza kundi, lakini pia ni timu ambayo imeruhusu magoli machache kwenye kundi na timu ambayo imefunga magoli mengi kwenye kundi na ina goal difference ya kiwango kikubwa kuliko timu zozote kwenye kundi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Young Africans wanapaswa kujiandaa nacho.
Young Africa wanatakiwa wajiandae sana kwenye eneo la ulinzi kama ambavyo umezungumza. Nini ambacho kifanyike? Kwa sababu walinzi ni wale wale, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Abdullah Bacca, Dickson Job, hao ndo walinzi ambao wanaonekana kuwepo pale. Lakini pembeni mwa kiwanja Kibwana Shomari na wengine kama Kibabage Boka, yoyote ambaye atapata nafasi ya kuanza. Lakini timu imeonekana kuwa na mapungufu kwa asilimia kubwa licha ya wao wenyewe kuwepo. Nini ambacho mwalimu akifanya? Afanye mabadiliko kwenye kikosi au hawa wachezaji ndio wafanyie mabadiliko?
Musa, jukumu la kiulinzi kwenye timu, hasa timu ikiwa inacheza, ni jukumu la timu nzima, si ndio? Tukiwa tunashambulia timu inatakiwa imove kutoka eneo la kiulinzi kwenda kwenye eneo la ushambuliaji. Manake tunaongeza idadi ya namba kwenye eneo la ushambuliaji. Timu wakati inajilinda, tunahitaji kurudi wote tuangalie namna ambavyo tunaweza tuka defend lango letu, si ndio? Kwa hiyo sio tu jukumu la mabeki kuweza kulinda lango la Young Africans, lakini kitu bora zaidi anazungumzia kwenye mfumo ambao anacheza Said Ramovic. Ukiangalia kwenye build up huwa anaanza na wachezaji wawili watatu kwenye eneo la katikati, manake katikati anakuwa na mstari vertical line ambao unakuwa na viungo wawili, Mudathiri pamoja na Aucho. Anaongezeka center back, I mean full back mmoja, ambaye huyo full back anakuongeza idadi ya namba ambayo inakuwa inaleta balance kwenye eneo la, kumbuka hapo anakuwa na idadi sawa kwenye eneo la ulinzi na eneo la ushambuliaji. Manake akiwa na watu watano kwenye eneo la ulinzi, watu wawili nyuma ambao ni center back wawili, watatu kwenye mstari mnyoofu ambao ni viungo wawili pamoja na full back mmoja, lakini pia watano mbele, si ndio? Ambapo watatu wanakuwa kwenye Half space hapa anasimama Aziz Ki, Pacome anasimama kwenye eneo la kulia, Mzize pamoja na Dube wanasimama katikati. Fullback mmoja anakuwa anafanya zile overlapping na underlapping. Kwa hiyo hiyo tu inakupa dalili kwamba Said Ramovic pamoja na kupenda staili ya kushambulia sana, lakini pia yuko vizuri kwenye swala la ulinzi. Kinachotakiwa sasa ni uwajibikaji. Unajua kupanga mpango kazi ni jambo moja, lakini uwajibikaji katika zile nafasi za wachezaji ambao umewaweka ni jambo lingine. Kwa hiyo tuombee kwamba kesho Aucho amke vizuri, Mudathiri amke vizuri, Kibwana Shomari ambaye muda mwingi huwa anasimama kwenye ile line naye amke vizuri ili kuweza kuwasaidia masenta back wawili Dickson Job pamoja na Baka kwa ajili ya kuweza kudefense vizuri kwenye lango la Young Africa. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho anaweza kaanza nacho kocha Said Ramovic, ni kulaize up wachezaji wake wawe na confidence, lakini waamke na viwango bora ili kuweza kuwa na uwezo wa kujilinda zaidi, lakini kuwa na uwezo wa kushambulia pale inapobidi kushambulia.
Wakati unazungumza ulimtaja Clement Mzize, ukamtaja Prince Mpumelelo Dube. Hawa ni wachezaji ambao wameonekana kuwa na performance nzuri kuna michuano hii. Unapewa nafasi ya kuselect mmoja aanze na mwingine apumzike. Nani utatamani aanze?
Kwangu mimi wanasema kikosi cha matokeo bora huwa hakibadiliki. Na ukiangalia kwa nini Said Ramovic anaanza na wale wachezaji kwenye makaratasi, unaona Said Ramovic huwa anacheza na 442 Diamond. Katikati anataka viungo wanne ambao wanaleta balance nzuri. Mudathiri na Aucho kwenye eneo la midfield ya chini ambao ni double pivot, lakini huku juu anakuwa na Aziz Ki pamoja na Pacome. Pacome naturally ni midfield, lakini ni midfield ambaye huwa anaenjoy zaidi kucheza wide, lakini ni mzuri pia wa kudrive team kutokea katikati kwenda mbele. Kwa hiyo anapenda kutengeneza kitu kinaitwa box midfielder, na box midfielder faida yake kubwa ni kuweza kucontrol game, si ndio? Na kitu bora zaidi cha kucheza na box midfielder, na ili uenjoy kucheza na box midfielder unatakiwa at least uwe na washambuliaji wawili ambao ndio maana ana Said Ramovic anapenda kuopt kuanza na Prince Mpumelelo Dube pamoja na Clement Mzize. Lakini faida kubwa ya Clement Mzize ni mchezaji ambaye anakupa balance katika maeneo mengi uwanjani. Kwanza, attacking wise, unaona aina ya uchezaji wa Clement Mzize akitokea wide huwa anaenjoy sana kufunga magoli mengi sana ambayo ameyafunga anatokea wide. Lakini pia ni mchezaji ambaye huwa anapenda kuingia ndani kuacha fullback zifanye overlapping, si ndio? Manake anakupa uhakika wa kuongeza idadi ya namba kwenye wachezaji wa ndani katikati hapa kwenye midfield, kwenye zoni ya 14, si ndio? Zoni 14. Kwa hiyo hicho ni kitu pekee ambacho kinakupa uwezekano mkubwa sana wa kuanza na double striker kwenye eneo la ushambuliaji, na hicho ndo kitu ambacho pia pengine Said Ramovic anaenjoy kwenye mfumo wake wa 442 Diamond kwa kuwapanga mastrika wawili. Kwa hiyo kwangu mimi naamini na napendelea pia aendelee kuwapanga hivyo hivyo mastrika wawili ili tuendelee kuona namna ambavyo staili yake, falsafa yake, namna inavyoweza kufanya kazi kwenye mechi hizi hasa kubwa na mechi za maamuzi.
Matokeo unaonaje kesho?
Naamini Young Africans atashinda.
Kwa margin ya magoli mangapi?
Kwa sababu Young Africans
Margin ya magoli mangapi?
Nataka nitoe sababu.
Usitoe sababu, ushaelezea mambo mengi.
Yeah. Anaweza akashinda magoli mawili ama sana sana ni magoli mawili kwa sababu defense wise ya Al Hilal Omdurman ni iko solid sana.